Macho ya watazamaji na wasikilizaji wa wapenda soka yalikuwa yote yapo kwa nani ambaye atakuwa mshindi na mfalme wa soka mwaka 2025, yani kwenye tuzo za Ballon d'Or.
Ballon d'Or 2025.
Nani ataibuka? Kulikuwa na wachezaji wengi sana walikuwa wanashindania hii tuzo, lakini hapa leo tunamhesabu kama Ousmane Dembele ambaye ndio mshindi wa Ballon d'Or wa mwaka 2025. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye changamoto ya majeraha kwa kipindi kirefu huko nyuma, akiwa na FC Barcelona takriban mechi 141 alizikosa kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Mchezaji huyu alivyokuwa Barcelona wakiongozwa na Messi walionekana kumpa moyo kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Hatimaye akarudi tena dimbani akiwa na Barcelona akacheza mechi kadhaa, ndipo matajiri wa PSG wakaona kipaji cha Ousmane Dembele. Katika harakati za kujifariji mashabiki wa PSG kutokana na kuondoka kwa Kylian Mbappe kwenda Real Madrid, ndipo akasajiliwa Ousmane Dembele pale PSG. Dembele akaonyesha ufalme wake wa soka na kufanya mashabiki wa PSG kumsahau Mbappe kwa muda mfupi tu na kutimiza ndoto ya PSG ambayo walikuwa wakiota mchana na usiku, ndoto ya kuwa bingwa wa UEFA, yani ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ndipo ikafika siku ya kumvika taji kutokana na ufalme aliyoonyesha mwaka 2025, yaani kuchukua Ballon d'Or. Hapa tukasubiri kauli ya Ousmane Dembele ni nini atakiongea kutokana na ushindi wa tuzo hiyo ambayo ameichukua mwaka 2025. Cha kwanza alimshukuru mama yake kwani ndiye sapota wa kwanza kwenye mafanikio aliyofikia. Cha pili alishukuru mashabiki kutokana na kumsapoti katika kila hatua aliyoipiga, akavuta pumzi tena. Masikio ya wasikilizaji na watazamaji wakajiuliza, ndiyo kashamaliza? Ndipo mfalme wa soka mwaka 2025 akaendelea kusema. Hapa alimshukuru Messi kwenye mafanikio yake, kwani Messi alionekana kumshika mkono Dembele katika kipindi kigumu, lakini ndipo akashukuru tena klabu yake pendwa na klabu ya ndoto zake FC Barcelona.
Ballon d'Or 2025.
Ousmane Dembele mchezaji wa PSG anatokea taifa la Ufaransa. Dembele ni mchezaji wa sita kuchukua tuzo wa Ballon d'Or kutoka pale Ufaransa. Mwaka 1958 alichukua Raymond Platini, mwaka 1983, mwaka 1984 na mwaka 1985. Jean Pierre Papin mwaka 1991, Zinedine Zidane mwaka 1998, Karim Benzema mwaka 2022. Hongera kwako Ousmane Dembele kwa kutuheshimisha mashabiki zako tuliokuwa tunakukubali takia ukiwa na Dortmund.